Baada ya kuibuka kwa utata wa muda mrefu katika utoaji wa ankara za maji uliokuwa ukionekana kuwaathiri wakazi wengi wa wilaya ya Karatu mkoani Arusha, hatimaye Waziri wa Maji Jumaa Aweso ameagiza kuwekwa kwa kiwango cha shilingi 1300 kwa uniti moja ili kuondoa utata uliokuwa ukijitokeza awali. Februari 28 mwaka huu iliundwa kamati maalum ambayo hatimaye imetoa taarifa yake mbele ya Waziri Aweso kuhusu tathmini ya malalamiko ya uwepo wa tozo kubwa za ununuzi wa maji kwa wananchi wa Karatu, ambapo wamekuwa wakipata huduma hiyo kupitia bodi mbili tofauti za Kaviwasa na Karuwasa.
Arusha ni 1300. Huyu wa mamlaka yetu yeye anatoa 1750. Naye ni kisima, lakini Kaviwasa naye anatoza 3000 kwa biashara 3500, si ndio? Hili swala haliwezekani. Lazima tupate maamuzi ambayo yataweza kutusaidia. Iweje sasa kama hawa wanatumia chanzo cha visima, si ndio? Na Arusha wanatumia visima, kwa nini hawa wa 1800 Arusha wa 1300? Nadhani kuna mapungufu. Kwa hiyo hili na mimi nitalisimamia. Lazima tukubaliane, lakini kwa kipindi hichi walau tuwe na bei ambayo ya kuanzia. Mimi nafikiri tukubaliane tuwe na bei anzilishi hapa ambayo itakayokuwepo, ambao walau kwa kipindi hichi twende nacho. Mimi nafikiri bei ambayo wanaotumia Arusha ndio tutumie kwa kipindi hichi ili kuhakikisha kwamba badala ya kutumia 1700, badala ya kutumia sijui 3000, tutatumia shilingi 1300 ambayo inaotumia na Arusha kwa kipindi hichi, wakati ambapo tumeunda timu.
Akiwa Karatu, Waziri Aweso akadokeza pia kuhusu fedha kiasi cha shilingi bilioni 4.5 ambazo zimetolewa na serikali kwa ajili ya kuboresha huduma ya maji katika eneo hilo.
Mahitaji halisi kwa mji huu wa Karatu ni lita milioni 8. Naomba niwape salamu za Mheshimiwa Rais. Ameridhia kutoa bilioni 4.5 kuhakikisha tunajenga mradi mkubwa, swala la maji Karatu liwe swala la bye bye kabisa. Hapa ni swala sasa la kujipanga, lakini tukisema twende kwa mwenendo huu hatutofanikiwa.
Tumekuwa na mafuriko ya wageni, mafuriko ya watalii katika wilaya yetu, na watalii hawa wanatumia maji katika hoteli zetu ambazo kwa idadi yake zinafika kama 60. Mheshimiwa Waziri, tukuombe sana kwamba wizara yako lakini serikali kwa ujumla iendelee kuangalia mji wetu kama eneo maalum. Baada ya kutangazwa filamu ya Royal Tour, tunahitaji tuwe na special attention katika kila sekta. Kwa hiyo tunakuomba sana wilaya yetu uipe kipaumbele kwenye bajeti ya maji, uipe kipaumbele kwenye shughuli zote za maji.
Kuunganishwa kwa bodi za Kaviwasa na Karuwasa kumeonekana kuwa faraja kwa wananchi na watendaji wa ngazi mbalimbali katika wilaya ya Karatu.
Sababu wananchi wengi walikuwa wanapumbazwa na siasa za Karatu, wakasahau kwamba maji ni huduma wala sio siasa. Tukafichwa kwamba kuna bodi hutakiwi kuigusa kwa maslahi ya watu fulani. Na mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, tume ulioenda imefanya vizuri, kazi nyingine zote zitaenda vizuri.
Lakini katika kuviunganisha vyombo hivi, mimi nadhani sehemu ya kujikita kutoa ushauri ndio hapo. Sidhani kama kuna mtu anaweza kuwa kinyume kwamba hataki hawa wafanye kazi pamoja. Tunapokwenda kuunganisha, Mheshimiwa Waziri, yako mambo kadhaa ya kuangalia. Hao wenzetu ambao wamefanya kazi kubwa, ukisikiliza taarifa kwenye taarifa wamesema kwa upande wa Kaviwaso kuna aina ya viongozi ambao hawakuwa na sifa wameajiriwa. Hili ni eneo muhimu sana la kuliangalia Mheshimiwa Waziri, kwa sababu hiki chombo cha Kaviwaso kilikuwa chombo cha wananchi, na huko mwanzo mambo mengi yalikwenda katika muundo wa wananchi hawa kujitolea kuendesha zoezi hili. Kwa hiyo tunapokwenda kuunganisha vyombo lazima tuangalie maslahi ya watu wote ambao walikuwepo pande zote hizi mbili.
Baada ya kuunganishwa kwa bodi hizo, Waziri Jumaa Aweso ametaja wizara anayoiongoza kutoa fedha shilingi milioni 100 ili zitumike kwa ajili ya malipo ya huduma ya umeme kwa kipindi cha mpito.
Cha kuundwa kwa bodi hizo. Ramadhani Mvungi, Azam News, Karatu, Arusha.